Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika masiku matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kwenye kikao cha 11 ambapo twahesabu ni siku ya 11 ama siku ya kwanza katika kuanza kumi la pili. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ndugu zanguni katika imani, kwenye kufuatilia kwenu risala za mwezi mwema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho yaumul qiyama ataupokea moyo ulosalimika wa mtu alopata salama ya kuuchakasa moyo wake. Kwa hivyo liko la thamani na yako ya thamani, tunavyojua ya kuwa haya ni ya thamani na hutumika kwetu sisi katika kujikomboa kwa mengi ama kujifakhiri kupitia kwa hayo. Ukitaka kujua kusudio, angalia pale Mwenyezi Mungu aliposema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, shuf, minan nisa wal banin wal qanatiri almuqantarati min aldhahabi wal fiddati wal khayli almusawwamati wal an'ami wal harathi. Kupitia kwa mlolongo wa haya yalotajwa, pana vitu vya thamani tunavyovithamini, lakini tunataka thamani ya mtu mbele ya Mola wake mtukufu kwenye siku ya kulipwa kwa aliyoyatenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia katika Qur'ani asema, sikombozi siku ya Kiyama kwa ambacho twajua twajikomboa nacho hapa duniani kabisa. Siku ya Kiyama huwezi kujikomboa kwa hayo. Na dalili, angalia fiqh ya Qur'ani inavyotueleza, walojigamba kwa mali kwa kuwa ni kombozi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilikataa hilo na kutufahamisha sisi kupitia kwa Qur'ani, si tegemeo la kumkomboa mtu kutegemea mali yake kuwa ni kombozi siku ya malipo. Ndipo wengine wakaambiwa, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azida kalla innahu kana liayatina anida saurhiquhu sauda. Hii ni dalili ya kwamba hakuweza kujikomboa kwa mali wala hataweza. Alosema waqala la utayanna malan wa walada, Mwenyezi Mungu alimsema attala alghaiba am ittakhadha inda arrahmani ahda kalla sanaktubu lahu ma yaqul wa namuddu lahu min aladhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa yatina farda. Kwenye kifungu hichi wa yatina farda, atakuja kwetu akiwa pekee hana mali, dalili ya kuwa huwezi kujikomboa kupitia kwa mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu kasema, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazau dhifi bima amilu wa hum fil ghurufati aminun. Hapa wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Shuf, hayakuwa mali yenu wala watoto wenu ndiyo yatakayo wakurubisha nyinyi kwa haraka sana kwetu. Haa. Illa man amana. Ukiangalia illa man amana wa amila salihan, kisha ikaleta malipo faulaika lahum jazau dhifi bima amilu wa hum fil ghurufati aminun. Hapa kifungu illa man amana wa amila saliha, yatosha imani ya mtu na matendo yake na ikhlasi yake ikampeleka kwenda kuchakasa moyo wake. Kwa hivyo yeingiana hapa ndipo ukuruba wako na kujikomboa kwako na kukubalika kwako. Ni huu moyo ambao tuzungumza kwenye kikao chetu cha 12, kwenye kikao chetu cha 11, kwenye kulianza kumi letu la pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi wanadamu ambao ni waja wake ametuumba akatujalia sisi viungo vya dhahiri vinavyoshuhudika na kuonekana, akatujalia sisi na viungo vikawa viungo vya ndani. Hivi ni maarufu vinavyojulikana, viungo vya ndani ya mtu na viungo vya nje ya mtu vya udhahiri vionekanavyo. Tayib, moyo ni katika jumla ya viungo vya ndani, a'dhaul batiniya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo ukawa ni kiungo cha ndani. Ndani ya mtu hakujui mtu asiyekuwa Mungu wa mtu. Qattu, sijui yaliyomo ndani ya moyo wako, hujui yaliyoko ndani ya moyo wangu. Ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mfahamu wa kufahamu moyo wa mtu na yaliyomo ndani ya moyo wa mtu. Subhanallah, kiungo hiki kikawa ni kiungo kilioitwa kwa jina hili alqalbu, na ni desturi ya moyo kugeuka geuka na kubadilika badilika. Mafunzo ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufunza sisi ni ile dua aliyokuwa akiomba Rasulullah, Allahumma thabbit qalbi ala dinika, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Na ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na thabati ya hali ya juu, ni mwalimu wa wenye kuthubutu kidini, ni mwalimu wa wenye misimamo katika dini. Hakuna atakayemgia Mtume Muhammad, lakini kwa kuwa ni maombi na yeye mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anamuomba yeye Mtume kumuomba Allah Tabaraka wa Ta'ala authibitishe moyo wake katika dini. Allahumma thabbit qalbi ala dinik, kwa sababu ukisha kuwa safi moyo na ukawa na thabati katika dini, basi akipenda Mwenyezi Mungu utaenda kwa Mola wako ukiwa salama salimin biidhnillahi tabaraka wa taala. Tayib, na sisi sasa ni wa kuomba, na tuko kwenye mwezi ambao ni wa kukithirisha dua unaojulikana kama mwezi wa dua. Naam. Sasa katika dua zote zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jumlisha na hii iwe mojawapo kwa kumuomba Mungu thabati ya moyo wako, uthubutu katika dini, na umuombe Mwenyezi Mungu ausafishe moyo wako uwe ni moyo salama, kwa sababu ndizo nyoyo zitakazopokewa kesho siku ya Kiyama. Hutopokewa wewe kwa sababu ya cheo chako ulichokuwa nacho katika dunia.
Wala utapokewa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu amali yako uliyokuwa nao katika dunia, ama jaha lako ulilokuwa nalo katika dunia, ama chochote unachokiona thamani cha kuweza wewe kujikomboa wenda hapo. Lakini huko atakayekurubishwa na atakayepokewa kwa amani na salama ni alokuwa na moyo wa salama, moyo ulio safi kabisa, ndugu zanguni katika imani. Kwa hivyo ndilo la kuombwa, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo uwe salama. Ndipo tukahusisha leo tuusomeni huu moyo. Wewe wataka moyo wako uwe ni qalbun, alqalbu salim. Je, huu moyo safi, moyo mzuri ni moyo gani uliozungumzwa na vitabu vyetu vya dini, ili tuzidi kuwa na morali wa kumuomba Mwenyezi Mungu tuwe na nyoyo safi? Ndugu zangu katika imani, ma maana alqalb, ni nini maana ya moyo? Moyo hasa maana yake ni nini? Moyo, alqalbu, umetokamana na fi'li hii qalaba yaqlibu qalban fahuwa qalibun walmaf'ulu bihi maqlubun. Usemapo qalaba alka'sa ja'ala a'lahu asfalahu, kalaba alka'sa, ameigeuza glasi, la kuwa maana yake hili temko la fiili hii ya qalaba, ja'ala a'lahu asfalahu, amefanya juu yake ni chini na chini ni juu, ameibadilisha kwa kuigeuza geuza. Ukisema qalaba safhata alkitabi, amegeuza ukurasa wa kitabu, bimaana adaraha, ameuzungusha akautoa huku kupeleka huku na huku kupeleka huku, kule kugeuza kwake ndiyo maana ya kugeuza ukurasa wa kitabu, ndiyo iliyokusanya maana ya moyo, maana yake ni hii. Je, ukisema assalimu, alqalbu salimi, moyo ulosalimika, moyo ulosafi, huwa hasa kusudio lake ni nini? Kwa sababu nataka mimi moyo wangu uwe safi, wewe wataka uwe moyo wako uwe safi. Tutoke kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, nyoyo zimechakacha, zimetwahirika, zimesafika. Huwa vipi moyo kuwa safi? Ukisema kwanza salimul aqli, tumepata maana ya moyo. Sasa assalimu, kwa sababu tunalolitaka ni moyo safi. Sasa hili assalimu, ukisema salimul aqli, nsalama wa akili, nsafi wa akili. Salimul aqli ni aqilun, mtu mwenye akili sawa sawa, leisa majnunan, si mwenye kishaa, si mwenda wazimu. Ukisema salimu niyati, dhu niyatin hasana, ni mtu mwenye nia njema, mwenye nia mzuri. Ukisema qalbun salimun, ni qalbun taqiyun bariun, ni moyo wa ucha Mungu, moyo ulochakasika. Ndiyo maana assalimu, na huu moyo ukaitwa alqalbu salimi, moyo ulosafika. Tayib, amepokea Alimamu Al-Bukhari wa Muslim, ambao hawa wanajulikana kana Sheikhani. Ukisikia rawa Sheikhani ani Nu'man ibn Bashir, kutoka kwa Nu'man kijana cha Bashir radhiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, amesemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Inna fil jasadi mudghatan, hakika katika mwili pana kipande cha nyama. Cha kusudiwa kipande kipi cha nyama?
Ni kuisoma hii hadithi mpaka mwisho. Idha salahat, kikichengea, kikiwa kizuri kikipande cha nyama, salaha aljasadu kullu, na mwili wote wa mwanadamu huwa mzuri. Wa idha fasadat, na kipande hiki cha nyama kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili wote wa mwanadamu huharibika. Ni kipande kipi hiko cha nyama? Kaweka wazi Mtume SAW sallam, ala, jua na kufahamu ni kipi hiko kipande cha nyama. Wahiyal qalbu, nacho ni moyo. Moyo ukichengea, umechengea mwili mzima wa mwanadamu. Moyo ukiharibika, umeharibika mwili mzima wa mwanadamu. Hata hili la kubalika kiakili, mbali kukubalika kidalili. Sisi wenyewe tu katika miamalati yetu na katika kutangamana kwetu, wallahi huja tukatangamana na watu sampuli sampuli, mpaka wenye kunena wengine wakanena kwa wengine, usende kamwe kuamiliana na fulani. Kwa nini? Ana roho chafu. Sasa nawapa tu hii maana ya kukubalika kiakili. Ana moyo wake ni mchafu sana. Vipi moyo wake ni mchafu na uko ndani uliujuaje? Angalia hapa neno la Mtume lenye funzo. Katika mwili wa mwanadamu pana kipande cha nyama, kikichengea amechengea yeye nzima, na kikiharibika ameharibika yeye nzima. Kisha akasema si chengine ni moyo. Hapa la kubalika kiakili ni kwa kuwa umuonapo maneno machafu ya mtu, vitendo vichafu kabisa, vitimbi, hasad, qalaq, balaa chungu mzima, mtu kwenye udhahiri wake wa maneno yake anenapo, ya vitendo vyake, na udhahiri wake wote ukaleta picha ya ndani yake. Huyu hawezi kuwa nchafu wa maneno kisampuli hii, wala nchafu wa vitendo kisampuli hii, isipokuwa ni hili alilonena Mtume, kukichengea huko kumechengea kote, kukiharibika huko kumeharibika kote. Ni huko kwenye moyo, undani wa mtu. Angalia neno la Mtume jinsi lisivyoanguka. Hii ni hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari wa Muslim. Tayib, sikiliza al-Imamu an-Nawawi rahimahullah ta'ala asemaje? Fi hadha al-hadithi ta'kidun ala as-sa'i fi salahi al-qalbi wa himayatihi min al-fasad. Asemaje al-Imamu an-Nawawi katika hadithi hii ipi? Inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha al-jasadu kullu wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu ala wa hiya al-qalb. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Fi hadha al-hadith, kwa mujibu wa neno la al-Imamu an-Nawawi tukimnukuu, asema ta'kidun ala as-sa'i fi salahi al-qalb, pana mkazo, pana nguvu za mtu kwenda mbio kuchengeza moyo uwe mzuri. Manake mtu ikiwa una jambo muhimu ataka kulifanya, sisi hutoa taabiri ya kuliendea mbio, na mtu siku zote huenda mbio kwenye jambo lenye umuhimu, japo wako wenda mbio kwa mambo yasiyokuwa na umuhimu. Lakini hapa tunalolitaka mbio za mtu kwenye jambo la muhimu, mbio za mtu kwenye amali njema, ni mbio za mtu kwenye masala ya khairati. Hili laingia kwenye dini kwa kule kuambiwa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwa vile kuambiwa fastabiqul khairat, kwa vile tulivyoambiwa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Sasa al-Imamu an-Nawawi yasema fi hadha alhadithi ta'kidun ala as-sa'i fi salahi alqalbi, katika hadithi hii pana mkazo, nguvu za kwenda mbio za kuuchengeza moyo, wa himayatihi min alfasadi, na kuuhami, kuuhifadhi moyo na ufisadi na uharibifu. Tayib, na Alhafidh Ibn Hajar al-Asqalani, sikilize nayesema, summiya alqalbu qalban litaqallubihi fil umur, huu moyo umeitwa kwa jina hili la moyo, Alqalbu, summiya alqalbu qalban limadha? Litaqallubihi fil umuri, kwa kule kugeuka kwake huu moyo katika mambo. Fasummiya qalba. Qala Ibnu Hajar, au liannahu khalisu ma fil badani, au kwa kuwa huu moyo ndicho kisafi kilichoko kwenye mwili. Wa khalisu shay'in qalbuhu, na kizuri katika kitu ni ile moyo wake. Uzuri katika kitu mtu ni moyo wake. Au liannahu wudhi'a fil qalbi maqluban, ama asema Ibn Hajar, au ni kwa kuwa ni kule kuwekwa kwake kwenye moyo ukawa na hali ya kule kugeuka, makluban, ukiwa umegeuzwa. Fasummiya qalba. Haya ni maneno ya Ibn Hajar al-Asqalani. Tayib, Abi Musa al-Ash'ari naye asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul qalbi mathalur rishati. Sasa hapa Mtume atupa namna na kututolea mifano ya huu moyo ulivyoitwa kwa jina hilo, una tabia ya kugeuka geuka. Na hili la ataqallubu katika Qur'ani, temko hili liko kwa maana ya kugeuka, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anageuza geuza uso wake kutazama mbinguni, kama kwamba kuna jambo alitaka na jambo alikuwa ataka Mungu ampe mwelekeo wa kuelekea katika sala zake. Na hili ni jambo linalojulikana kwenye kuthubutu kwake katika hadithi zinazozungumza hayo. Lakini angalia temko hili katika Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu asema qad nara taqalluba wajhika fi samaa. Mafhum? Qad nara, hakika tumeona, taqalluba wajhika, kugeuza uso wako, kugeuza uso wako, fi samai, kutazama mbinguni. Mwenyezi Mungu falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha, tutakugeuzia wewe kibla kinachokuridhi. Mafhumu? Ni temko liko kwa maana ya kugeuza. Mwenyezi Mungu pale aliposema watawakkal ala al-azizi rahim alladhi yaraka, shuf, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, taqallubaka fi sajidin. Kwa hivyo lachukua maana ya kugeuka geuka, na moyo ukaitwa kwa jina hilo kwa sababu ya kule kugeuka geuka kwake. Sasa angalia Mtume atupa mifano kwenye hizi hadithi, asema mathalul qalbi, mfano wa moyo, mathalu rishati, ni kama mfano wa risha. Risha ni kama manyoa haya, mafhumu? Kama ni manyoa ya kuku, kuna haya tunaosema kikwetu cha mabele ya kuku. Asema moyo ni kana mfano wa arisha au manyoa, tuqallibuha riyahu bifalatin, ambao hugeuzwa na upepo katika jangwa. Ni kweli manyoa haya au tukuwa mfano hata wasufi, pia upigie mfano, waweza ukaupigia mfano pia, mfano kama ndege, ndio moyo namna ulivyo. Mathalul qalbi fi taqallubihi katwairi yatakallabu kulla saa, mfano wa moyo katika kugeuka geuka kwake ni kama mfano wa ndege, hugeuka kila saa, hachuli kuwa na thabati kwenye mti mmoja ama kwenye ishambo moja ama kwenye itandu moja. Hata kama mfano wa sufi katika kugeuka geuka kwake, pale sufi ama pamba ama manyoa yapeperushwapo kwenye ardhi ya jangwa na ikawa hugeuzwa na upepo, upepo uvumapo ndivyo pamba endapo. Mathalul qalbi fi taqallubihi kasufi fi ardhi falatin tuqallibuha riyahu dhahran ala albatn, ndio mfano wa moyo. Sasa hapa Mtume SAW sallam katika hadithi hii iliyoko katika Sunan Ibn Majah namba 85, Iliyoko katika Aljamiu Lsaghiri wa ziyadatuhu, volumu ya kwanza, safa 1078, rakamu ya hadithi 10772, na ni hadithi ambayo sahahahu Alimamu Alalbaniyu alayhi rahmatullah. Mtume saa sallam asema, mathalul qalbi, mfano wa moyo, mathalu rishati, ni kama mfano wa manyoa, tuqallibuha riyahu bifalati. Sasa mpicha yatupa nyoyo, ndivyo tulivyo ndugu zanguni. Moyo katika kubadilika, ndipo unapomwona mwanadamu hatulii kwenye mchinjo mmoja, uko katika kubadilika tu masaa 24 katika safari ya maisha yake. Tazame hadithi katika Sahihul Jami namba 5838. Tayib, pia kumesemwa twayazungumza haya, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kusafisha watu na madhambi walionao, tukijumlisha kumwomba Mungu kuzisafisha nyoyo zetu ili yasafike matendo yetu, yasafike maneno yetu, zisafike harakati zetu zote tunazozitenda. Ni muhimu sana, kwa sababu tuko kwenye vipindi muhimu sana. Qila, kumesemwa, alqalbu ashaddu taqalluban, moyo ni ashadi kugeuka geuka, na sisi hutumia lugha hiyo, ni ashadi kwa maana hugeuka geuka nno, hugeuka geuka sana, min alqidri idha stujmiat ghalayanan, kuliko hata qidr, sufuria, pale wakati inapochemsha chemsha, kuchemka na kule kubadilika badilika, kugeuka katika ile michemko yake. Tayib, ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wenye kutusomesha sisi moyo ulivyo, akawa anasema hivi. Alikuwa akisemaje? Kana sallallahu alayhi wasallam yukthiru min talabi tathbiti, akikithirisha sana kutaka thabati. Ndugu zangu, thabati ya jambo mpaka uthibitishwe na Mungu. Hakuna uhodari wa mtu kwenye kuthubutu kwenye jambo. Hata moyo huu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe thabati, akufunge kukita kwenye jambo. Bila hivyo huwezi, huna uhodari huo. Na tunaweza hapa kupata dalili katika Qur'ani tukufu. Angalia pale Bi Maryam alipomuona mwanawe ameingia kwenye mikono ya Firauni, na hakuna namna, ilikuwa mtoto wa kiume ni kuchinjwa tu, na ashakataa maziwa ya mama wote, akaenda akaitwa yeye kujaribiwa, asaa Isa huenda akankubali. Alipokwenda mbele ya hadhara ya Firaun, haki kumuona mwanawe kwenye mikono ya Firaun. Qur'ani tukufu inasema inkadat latubdi bih, alikurubia ajidhihirishe. Hapa tukiangalia tulivyotafsiriwa, alikurubia ajidhihirishe, aseme kumwambia Firauna, mimi ndiye mamake, kwa maana liwalo na liwe. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laula an rabatna ala kalbiha, lau hachukufunga na kudhabiti moyo wake. Kwa hivyo kudhabitika kwa moyo wako kuko kwenye kumuomba Mola wako kwa mujibu wa mafunzo ya mtume wako alivyokuwa akiuomba, kumuomba Mungu thabati ya moyo. Hakuna uhodari hata katika kutenda. Mwanadamu una uhodari gani wa kutenda? Kuswali kwetu twataka msaada wa Mungu, kufunga kwetu wa kumuomba Mungu msaada, bali kusubiri kwetu kwenye ibada na kusubiri kwetu kwenye aqdar. Subra za aina mbili, zile subra ambazo zinajulikana kana yani ahkamul qadariya alkauniya wa ahkamul qadariya shar'iyya, hukmu za kikadari za kilimwengu, hukmu za kikadari za kisheria, zote zataka subira, na bila msaada wa Mungu utakosa subira, hutafaulu katika kuhimili kwenye hukumu za kadari za kilimwengu au kuhimili hukumu za kadari za kisheria.
Nsaumu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani nkuketi na ndaa kwa lugha, lakini kuketi na ndaa huku ambako nkuatakula kiibada, ambapo waambiwa ukiatakula bileshi hupacha dhambi. Kwa nini watekula uichie dhara kupacha ugonjwa, uichie dhara pengine mpaka kufa kwa ajili ya kuketi na ndaa? Lakini angalia hapa ni kuketi na ndaa kiibada. Sasa hapa kwataka maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu akupe msaada wa kuhimili, usubiri kwenye kuwatakula ntana nzima kwa kipindi cha siku 30 ama kipindi cha siku 29. Kwataka msaada wa Mwenyezi Mungu. Ndipo ikawa kwatakiwa kwa Muislamu akithirishe dua ili athubutu kwa analolitenda. Wastainu bisabri wassalati, takeni msaada kwa Mungu kwa subira na swala. Swala bila msaada ya Mungu huwezi kuswali, vasoswali wengi kuliko vaswalio. Subira kwa hukumu za pande zote mbili pataka msaada wa Mungu, kwa sababu mvengi wasio na subira kuliko venye subira. Kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hii, ndugu zanguni katika imani, pataka msaada wa Mungu na mtu amuombe msaada, kwa sababu mvengi wasofunga kushinda wafungao. Haki kila jambo latakiwa tuwe na msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Mtume SAW sallam akawa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema, ya muqallibal qulubi, ewe mwenye kugeuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinika, uthibitishe moyo wangu katika dini yako, uwe na msimamo halisi khalisan, si wa kubahatisha. Qala Anas, Mtume SAW sallam aliposema ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, qala Anas, Anas akasema, fakulna, tukasema ya Rasulallahi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, amanna bika, tumekuamini wewe, sisi tumekuamini wewe, wa bima jita bihi, na ulichokuja nacho pia tumekiamini, ulichokuja nacho wewe ni Qur'ani tukufu. Fahal takhafu alaina, una hofu nasi wewe? Hii kusema ewe Mungu, ewe mwenye kugeuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Una wasiwasi nasi? Una hofu na sisi? Na sisi tumekuamini wewe na ulichokuja nacho. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema naam, ndiyo, kana kwamba mtu hajiamini. Innal quluba baina isbi'aini min asabi'i arrahmani azza wa jalla, hakika nyoyo ziko baina ya vidole viwili kati ya vidole vya Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Yuqallibuha, huwa akizigeuza. Sasa yeye ndiye anayegeuza nyoyo. Sasa sisi wa kumuomba yeye ndiye mwenye kugeuza nyoyo, thibitisha nyoyo zetu katika dini yako. Hii ni hadithi aliyoipokea Imamu Tirmidhi namba 2140. Hata al-Imamu Ahmad fi musnadihi hadithi namba 1228, na ni hadithun sahahahu al-Albani fi Mishkati al-Masabih namba 102, na hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema thabbit qalbi ala dinika, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Ij'alhu thabitan ala dinika, ufanye moyo ni wenye kuthubutu katika dini yako. Ghaira mailin ghaira munharifin, usipinduke wala usipochoke. Zote zinachukua atfu tafsir. Akamuomba Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, kwenye picha hii tuliyoipata kwenye kikao chema chetu hiki, kwahitajika nini muhimu kwa kina nane? Wal khalqu kulluhum, Bihajatin ila hadha dua, makhuluki wote, viumbe wote wana haja ya dua hii. Hii dua ni haja kwa viumbe wote. Wa huwa duau rasikhina fil ilmi, ndiyo dua wale waliobobea katika elimu, wale waliodindimia kwenye elimu. Hii ilikuwa ni dua kwa sababu ukamilifu ni wa Mungu, wakati wowote waweza kupochoka. Ni dua ya waliobobea katika elimu. Naam. 8 Suratu Ali Imran, Rabbana la tuzigh qulubana, ewe Mola wetu mlezi usipindue, usizipindue na kuzipotoa nyoyo zetu. Baada idh hadaitana, baada akutuongoa sisi, ukatuongoza sisi kutupa as-sirata al-mustaqim. Wahab lana min ladunka rahma, tupe sisi rehema itokao kwako. Innaka antal wahhab. Ni dua ambayo ilishikwa na arrasikhuna fil ilm. Wa hadha du'a, vile vile hii dua fihi isharatun, ndani yake pana mashirio, ila annahu, yakuwa hatta al-anbiya yahtajuna ila tathbiti, mpaka manabii wataka thabati, mpaka manabii wahitajia thabati, kuthibitishwa nyoyo zao. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. 74 Suratu Al-Isra. Asemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume Muhammad, na lau kuwa hatukukuweka imara ungelikaribia kuwaelekea wao kidogo. Lau hatukukuweka imara, walaula an thabbatnaka, ina maana gani? Ina maana ni uwezo wa Mungu kukupa wewe thabati kwenye jambo. Qala Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Hajar Mungu amrehemu asema, wa khussa alqalbu bidhalika, umehusishwa moyo kwa hilo, liannahu amiru lbadani, kwa sababu moyo ndiye amiri wa mwili, ndiye kiongozi wa mwili. Wa bisalahi lamiri tasluhu raiyatu, na kwa kuchengea kiongozi raia huchengea. Wa bifasadihi, na kwa kuharibika kiongozi, tafsudu raiyatu, na raia huharibika. Kwa hivyo moyo ukichengea umechengea mwili mzima. Alqalbu malikul a'dha'i wa baqiyatul a'dha'i junudu, moyo ni mfalme wa viungo na viungo vilivyobaki ndio askari wake. Sasa kiongozi akiwa mzuri, askari watakuwa mzuri. Kiongozi akiwa muovu, askari watakuwa muovu. Wa fi hadha alhadithi tanbihun, katika hadithi hii pana tambii, uzindushi wa kuzindusha jambo gani? Ala ta'dhimi qadri alqalbi, juu ya kuadhimisha cheo cha moyo, kwa kuwa moyo cheo chake ni kikubwa. Walhathu ala salahihi, katika hadithi pana mahimizo juu ya kuchengeza moyo. Haya yako katika volume ya kwanza safha 156 katika kitabu ambacho ni kikubwa sana Fathul Bari, na ni kitabu ambacho ni sherehe ya Sahihul Bukhari. Ndugu zangu katika imani, baada ya hapo, ikiwa moyo hali yake ni hivyo ulivyozungumzwa, ni haja kwetu sisi kwenda kuchengeza moyo, ni haja kwetu sisi kufanya kila namna nyoyo ziwe safi kabisa. Lakini hili la moyo kuwa safi, moyo uwe safi kivipi? Kitu cha kwanza ni unyenyekevu wetu wa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba kwa dua ambao ni haja kwa makhuluki wote kwa mujibu wa makala wanavyoni tulivyozungumza, bali pia ilikuwa ni kwa mitume pia ni dharura kwao kuliomba hili la kuthibitishiwa nyoyo zao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa thabati. Kwa hivyo la kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu wa hii dua, ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik, ewe mwenye kugeuza nyoyo, thibitisha nyoyo zetu katika dini. Mwanadamu mara leo uko hivi, mara uko hivi, Mara ameshika hili, mara ameligeuza hili, mara ameinuka furaha, mara sivyo, mara ni Muislamu, mara si Muislamu. Na pana utisho wa sisi kutanabahika na kutishika ya kuwa Mtume asema innamal a'malu bil khawatimi. Sasa ikiwa na nyoyo ni sampuli, ukigeuka ni Muislamu ukamalizia Uislamu fabiha wa neema. Lakini je, asubuhi Muislamu, jioni nkafiri, jioni nkafiri, asubuhi ni Muislamu. Hivyo hivyo elewa kwamba kuwa amali ni hatima. Je, ukihitimika sivyo ni hatari. Iko haki ya sisi kumwomba Mungu athibitishe nyoyo zetu katika dini yake, na tuko katika mwezi mtukufu, tumuombeni Mwenyezi Mungu ili tukiondoka tuondoke safi wa nyoyo, na mambo yote tuliyoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yawe ni safi kabisa. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.